Sasa shekhe, kauli sahihi ni ipi? Mwezi wa kitaifa, wa nyumbani au wa kimataifa? Jawabu, miezi yote miwili ni sahihi. Shehe, mbona wewe una msimamo? Haiwezekani vyote sahihi bana, lazima kimoja ndo sahihi. Nitakwambia tulia, nikupige nondo. Tulia nikupige nondo. Maimamu wanne wa Kiislamu, nitajie wa kwanza nani? Abu Hanifa.
Abu Hanifa, Malik.
Wa pili nani? Malik. Imamu wa tatu nani? Shafi'i. Imamu wa nne nani? Ahmad ibn Hanbal. Wameikhtilafiana maimamu watatu msimamo wao mwezi ni mmoja dunia nzima, hakuna mwezi unaoandama siku mbili. Ukiandama mara moja imeandama, ukiandama mara moja umeandama. Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad wao wanasema muandamo ni mmoja na dunia nzima siku ni moja, tutatofautiana masaa tu. Hivyo basi mwezi popote tutakapoandama Waislamu wote wafungi. Msimamo wa Imamu nani? Abu Hanifa, Malik na Ahmad. Sawa. Imamu Shafi'i kasema hapana, likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa mji wana mwandamo wao. Na nielewa mnielewi?
Tayib.
Wanaosema si tunafunga popote unapoandama wamemfuata nani? Mtajie wa kwanza Abu Hanifa, wa pili Malik, wa tatu Ahmad ibn Hanbal. Sawa. Waliosema hapana, sisi tunafuata mwandamo wa nyumbani, mpaka ukiandama kwetu ndio tunafunga, wamemfuata imamu nani? Imam Shafi. Nani katika hawa maimamu mjinga? Nauliza, nani katika hawa maimamu wanne mjinga?
Hakuna.
Nani katika hawa maimamu wanne hajui kitu? Nani katika hawa maimamu wanne hana msimamo? Sasa kwa tunagombana? Wanaofunga kwa kufuata mwandamo wa kimataifa hawajazua kichwani, hawajakurupuka. Hayo yamo katika vitabu, na huu ni msimamo wa maimamu wanne ambao ndio jumhur. Na wanaofunga kwa kufuata msimamo wa nyumbani hapa hapa Tanzania hawajakosea, wamefuata msimamo wa Imamu Shafi'i. Mbona wao hawajakashifiana? Si ulikuwa baadhi yao wameonana, hawamjui hilo? Wewe unajua Abu Hanifa ndio mwalimu wote. Abu Hanifa kamsomesha nani?
Imam Malik.
Malik. Malik kamsomesha nani? Shafi. Shafi kamsomesha nani? Naanza tena. Ahmad, si ndio wanne?
Naam.
Ahmad ibn Hanbal mwalimu wake nani? Shafi'i. Shafi'i mwalimu wake nani?
Malik.
Malik. Malik mwalimu wake nani?
Abu Hanifa.
Abu Hanifa. Mbona hawajanyoshana kidole? Mbona hawajapachikana majina kwamba nyinyi mtakuwa mawahabi na nyinyi mtakuwa makhurafi? Mbona hawajaambiana hivyo? Wale kwa sababu walikuwa wakweli, wale walikuwa wakweli, sisi sio wakweli. Eti sisi tunagombanishwa na ibada, tunagombanishwa na ibada.
Ibada.
Anayefunga leo kakufungia wewe, kamfungia babu yako. Anayefunga kesho kakufungia wewe, kamfungia babu yako. Na funga ni ya nani? Na Allah akasema matendo yote ya mwanadamu ni yake, kasoro funga. Akasema ni yangu, ya kwake yeye. Kasema mimi ndio najua malipo yake. Sawa?
Tayib.
Tuheshimiane, tuthaminiane, tupendane, tusinyoshane vidole. Madama ni jitihada, kila mmoja afate anachokiona. Tumefahamiana eh?
Naam.
Kwa hiyo huyu binti ambaye alifunga, kaka yake kamwambia fungulia leo kwa sababu mwezi umeandama Saudia. Ikiwa kafunga chini ya masiku 29 lazima ile siku alipe, kwa sababu funga ama ni masiku 29 au 30.
29.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.